Wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter akiandika kauli ambazo kama tatatata hivi.
Tata tata hivi kidogo.
Sasa nilikwambia tutaungana na Shaffih Dauda. Shaffih Dauda, nafikiri na wewe umekutana na tweet za Mohamed Dewji. Kipindi ambacho timu inafanya vibaya amekuwa mara nyingi akiandika tweet za namna hii na kuibua taharuki. Hii tunasema tunaweza tukawa tunaitazamaje wakati watu wanahitaji faraja, yeye ndo anaongeza labda taharuki kwa mashabiki au wanachama wa klabu ya soka ya Simba.
Inategemea namna ambavyo unaweza ukatafsiri, na hata yeye mwenyewe akiwa anaandika zile tweet, naamini anakuwa kwenye mazingira ambayo anahisi anachokiandika kinaweza kikamcomfort yeye binafsi. Inavyoonekana anakuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo kutokana na matokeo ambayo klabu imekuwa ikiyapata kwa siku za karibuni. Kwa hiyo na kama ulivyosema, sio mara ya kwanza inajitokeza hali kama hiyo. Mara nyingi sana Simba inapokuwa kwenye bad mood, na yeye pia huwa anaonyesha zile hisia zake, lakini kwa nyuma kama umefuatilia, mara nyingi zilipokuwa zikitoka statement kutoka kwenye official account yake, baadaye zinakuja taarifa kwamba account ilikuwa hacked na taarifa ile ilikuwa sio rasmi. Na hii ilikuwa ni baada ya zile tweet kutoka na kuleta kidogo kuleta impact kwa maana ya kuleta mijadala mingi. Lakini naamini wakati anapokuwa anaandika anakuwa anajaribu kuexpress feelings zake. Kwa hiyo ukiangalia hizi tweets za leo ni mule mule tu kwamba yeye kutokana labda na mapenzi yake na namna mazingira anayokuwa nayo anaamua kuandika ikiwa ni sehemu ya kumcomfort, lakini end of the day kumbuka yeye ni mtu mkubwa, anachokiandika kinafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo obviously kitazua mijadala ambayo sasa mijadala hiyo ndio inakuwa inafungua sasa room ya watu kutafsiri, watu kujadili, watu kuanalyze kulingana na namna wanavyoona au namna wanavyoperceive hizo tweet.